Bado tuko Mwanza na kubwa ni kuzungumza mara baada ya timu ya Pamba Jiji FC kufanikiwa kurejea tena kunako Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mwaka 2024 2025. Nazungumzia msimu ujao mara baada ya msimu huu 2023 2024 kuweza kutamatika. Mpaka sasa hivi bado hajafahamika nani ambaye anaweza kuwa bingwa, lakini Yanga mpaka sasa hivi unaweza kumpa asilimia kubwa sana ya kuweza kuwa bingwa kwa aina ya matokeo ambayo ameendelea kuyapata katika mechi ambazo anacheza na aina pia ya mechi ambazo zimesalia. Hii leo pia atashuka dimbani dhidi ya Tabora United, lakini hii ni FA, nazungumzia CRDB Confederation Cup, mechi ambayo itapigwa saa 2 na dakika 15 hapo usiku. Lakini story kubwa hii leo nazungumza bado na Pamba Jiji FC ambao wenyewe tayari wamekwisha kata tiketi hiyo. Nazungumzia wao pamoja na Ken Gold. Nani mwingine ambaye atawafuata huko ni Mbeya Kwanza ama Biashara United? Tulisikia pia ahadi ambayo ameitoa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda kwamba atakuwa bega kwa bega na Biashara United pale Mara kuona ni kwa namna gani wanaweza pia na wao wakapambania nafasi ya kurejea kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Niko na Isa hapa tupige story mbili tatu. Huyu ni mchezaji wa Pamba Jiji FC ambao kwa msimu huu wameifanikisha timu hiyo kumaliza katika nafasi ya pili, na msimu ujao ambapo tunazungumza tutawashuhudia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Isa, kwanza hongera kwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameifanikisha Pamba Jiji kurudi tena kunako Ligi Kuu Tanzania Bara.
Asante sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nyinyi kwa upande wenu kama wachezaji, hii furaha, mechi yenu ya mwisho ambayo mnacheza dhidi ya Mbuni mnapata ushindi wa bao 3-1. Mchezo kama mchezo wenyewe ulikuwa na motisha kubwa, mlikuwa mnahitaji hata sare tu kuweza kupanda kunako ligi kuu, lakini mkashinda kwa idadi kubwa sana ya mabao 3-1. Kipi ambacho mlikuwa mnazungumza kama wachezaji kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza ilikuwa tunaambiana, unajua kuitafuta pointi moja au kutafuta pointi tatu ni kazi kubwa sana kuliko kufungwa. Yaani kufungwa mnaweza mkafanya mistake moja mkafungwa, lakini kulitafuta goli ili muwe mnaongoza au kuitafuta mechi nzima draw ni kazi. Kwa hiyo sisi kwa sisi tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunaambiana kwamba hii ndio mechi yetu ya mwisho na ndio mechi yetu muhimu. Kubwa zaidi, hakuna ambaye alikuwa anataka kukaa kempu kwa sababu ya playoff. Yaani tulikuwa tunasema hii ndio mechi yetu ya mwisho tukapumzike sasa kwa sababu tumeshacheza mechi nyingi. Hilo ndio lilikuwa kubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepambana, tumefanikisha kwa kiasi kikubwa kabisa. Tumefanikisha na tumeweza kufikisha timu hapa ilipotakiwa.
Tukiachana na mchango wa mchezaji mmoja mmoja kwenye kuhakikisha kwamba mnajitoa, mnasema yes, huu ni mchezo wetu wa mwisho, tumechoka kukaa camp, tunahitaji sasa na sisi tukapumzike, yani tuipandishe timu moja kwa moja na si mpaka kwenda kwenye playoff. Upi ulikuwa mchango wa kiongozi mmoja mmoja kwenye kuwapa motisha kwamba yes, msimu huu tunaweza tukafanya kitu? Kuna wakati mlikuwa mnashindana, yani mkitoa mguu Biashara wanaweka hapo mguu. Kwenu nyie na viongozi, kipi ambacho mlikuwa mnakizungumza kuona yes, msimu huu tunaweza tukafanya kitu na kupanda moja kwa moja?
Kwanza nikwambie kitu. Unajua huruma ya viongozi kwenye timu ndio imefanya ifikie hapa, kwa sababu wao walikuwa wanaona sisi tunavyopambana na sisi pia tunaona wao wanavyopambana. Kwa hiyo kila mmoja akawa anaona kwamba tumuhurumie huyu asichoke, kwa maana tunapopata matokeo ina maana tunamrahisishia mchezo unaokuja. Na sisi tunapofanya vizuri na yeye pia tunamrahisishia mchezo unaokuja. Kwa hiyo viongozi ilikuwa ndo wanapambana nje na sisi tunapambana ndani. Hilo ndo lilikuwa kubwa.
Kwa hiyo wao wakizungumza na nyie mnaona kwamba okay, tuna jukumu la kwenda kufanya kitu uwanjani.
Yaani uzuri hii timu ni ya serikali ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo jiji kama jiji wao walikuwa katika upande wao wanamaliza kila kitu mapema, na sisi tunachokifanya ili tulipe zile fadhila walizozifanya kwa ajili ya ile mechi ni kutafuta ushindi. Pia mlezi mkuu wa mkoa aliyepita ndo sasa hivi mwenezi na wa sasa hivi, yaani wote wamekuja kwamba walikuwa na kitu kimoja ambacho wanakipigania. Kwa hiyo tunapata matokeo kwa ajili ya viongozi na pia kwa ajili ya kutengeneza mazingira yetu sisi ya baadaye na timu kuiweka sehemu salama.
Tukizungumzia mchango wa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amos Makalla ambaye sasa hivi ni katibu wa itikadi na uenezi kunako Chama cha Mapinduzi CCM, wakati anaingia sasa katika timu, wachezaji kama wachezaji mkaona kwamba yes, kuna kitu ambacho tunaenda kukifanya kwa msimu huu, na tunajua ugumu wa kuiendesha timu, ugumu wa motisha pia ambazo zinaweza zikawa zinapatikana. Wakati Amos Makalla anaingia moja kwa moja katika timu, anajivisha mabomu kunako timu ya Pamba Jiji, ipi ambayo ilikuwa kama ahadi kwenu na mkaona kwamba yes, sasa hivi kuna mwanga baada ya kuona hiki, baada ya kuona mkuu wa mkoa sasa anaingia kama mlezi wenu?
Nikwambie tu kitu hichi tulichokifanya ndo reward kwake yeye. Yaani reward kwake na kwa uongozi mzima wa jiji la Mwanza na kwa mkuu wa mkoa ambaye yupo sasa hivi. Yaani alichokianzisha kimeleta matunda. Huo ndo uzuri. Na kingine kwamba sisi tuliona kabisa hatuna kitu cha kumpa kwa sababu hatuna kitu ambacho kitamfaidisha zaidi ya furaha hii timu kupanda. Hilo ndo tulikuwa tunaliona. Ndio maana tumepigana mpaka mwisho ili timu ipande.